Habari za kuamka wapendwa taifa la Mungu. Leo ni Dominika au siku ya Bwana, ambao wengi wetu tunajumuika kwenda nyumba za ibada kwa malengo mbalimbali. Wapo watakaoenda kanisani ili kumshukuru Mungu kwa baraka walizozipokea kutoka kwake, wakati wengine wataenda kumwomba Mungu ili awaneemeshe maisha yao, familia zao na sehemu zao za kazi. Na waalikeni nyote kwenye tafakari ya neno la Mungu asubuhi hii ambalo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 aya 21 hadi 43. Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Hapo wakaja mmojawapo wa maofisa wa sinagogi jina lake Yairo. Alipomwona Yesu akajitua mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa, karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye. Watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amesumbuliwa sana na waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali zake zote, hakupata nafuu. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka kwa nyuma, akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwili wake umeponywa. Yesu alitambua mara kwamba nguvu zimemtoka. Basi akageuka nyuma akauliza, nani aliyenigusa vazi langu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, mbona wauliza nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amwone huyo aliyefanya hivyo. Hapo yule mwanamke akifahamu yaliyompata, akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Yesu alipokuwa bado anaongea, watu walifika kutoka nyumbani kwa yule ofisa wa sinagogi, wakamwambia, binti yako amekwisha kufa, mbona unamsumbua bado mwalimu? Lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala kumruhusu mtu yeyote kufuatana naye ila Petro, Yakobo na Andrea nduguye Yakobo. Wakati wanafika nyumbani kwa ofisa wa sinagogi, naye Yesu akisikia makelele, kilio na maombolezo mengi, akaingia ndani akawaambia, mbona mnapiga kelele na kulia? Msichana hakufa, amelala tu. Lakini wao wakamcheka. Basi akawaondoa wote nje, akamchukua baba yake na mama yake huyo msichana na wale wanafunzi wake, wakaingia chumbani alimokuwa yule msichana. Kisha akamshika mkono akamwambia, Talita kumi, maana yake msichana, na kuambia amka. Mara msichana akaamka akaanza kutembea. Hapo watu wote walishangaa kupita kiasi. Yesu akawakataza sana kutotangaza habari hiyo. Kisha akawaambia wampe msichana yule chakula ale. Tumesoma kutoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 aya 21 hadi 43. Wapendwa wa taifa la Mungu, somo ambalo tumelisoma limetuletea miujiza miwili ambamo tunagundua kuwa Yesu amekuwa msaada pekee Baada ya jitihada mbalimbali za kibinadamu kushindikana, mkuu wa sinagogi anamkimbilia Yesu kupata msaada baada ya kushindwa mahali pengine, na hali ya mgonjwa wake ambaye ni binti yake ilizidi kudorora, ilizidi kuwa mbaya. Mwenye binti alisema yupo karibu na kufa, njoo uje umwokoe na mauti. Wakati Yesu anaelekea huko, anakutana na umati wa watu ambao wanamhitaji kutokea msongamano mkubwa wa watu. Kwenye kundi hilo ndipo tunasikia mwanamke mmoja ambaye naye alikuwa amehangaika huko na huko kutafuta tiba ya tatizo lake la kutokwa damu. Hebu fikiria, mwinjili ametuarifu alikuwa katika hali hiyo kwa muda wa miaka 12. Muda huo wote ambao ni mrefu, si kwamba alikaa tu na kuridhika na ugonjwa wake. Tumeambiwa alihangaika kwa waganga wa aina mbalimbali. Bila shaka amezunguka hospitali nyingi kusimfae. Pamoja na hayo yote, tunaamini pia ameenda kwa wataalamu wa tiba mbadala bila mafanikio. Kumbuka mpenzi, Yesu yupo njiani kwenda kumsaidia binti Yairo ambaye alikuwa mahututi alipokutana na huyo mwanamke mwenye tatizo la kutokwa na damu. Kama tulivyosikia kwenye somo tulilolisoma, yule mwanamke alitumia mali zake zote kujitibu, usimfae chochote. Amekata tamaa ya kupona. Sasa anaposikia habari za Yesu na mengi amesikia juu yake, ndipo akaamua walao aguse vazi lake tu ili apate kupona. Na ikawa hivyo. Yesu akahitimisha uponyaji huo kwa kumwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani upone kabisa ugonjwa wako. Wakati anamshughulikia huyo mwanamke, taarifa inaletwa kutoka nyumbani kwa Yairo ikieleza kifo cha binti yake. Wote walifahamu kuwa mpaka muda huo Yesu aliweza kuwaponya wagonjwa. Je, kutokana na kifo hicho cha binti Yairo, Yesu atafanya nini tena? Ndiyo maana tunawasikia wanajamii wakisema bila wasiwasi, binti yako amekufa. Kuna maana gani kumtaka Yesu aende huko wakati maji ameshamwagika? Kwa bahati njema, Yesu alifanikiwa kufika kwa yule mkuu wa sinagogi, na baada ya kufika alikuta watu wanaomboleza. Tungetegemea Yesu angewapa pole wafiwa. Badala yake anawaambia, kijana hakufa, amelala tu. Hapo ndipo Yesu aliwaacha watu hoi. Watu walivunjika mbavu kwa kicheko. Wapendwa taifa la Mungu, kwenye miujiza yote miwili aliyoifanya Yesu imefanikiwa kutokana na imani ambayo mkuu wa sinagogi alionyesha, pia na imani kubwa aliyoonyesha yule mwanamke. Hadi leo hii Yesu yupo tayari kutuponya maradhi yetu ya kiroho na ya kimwili, ili mradi tu tuonyeshe imani yetu. Niliyokuletea tafakari ya siku hii ya leo ni Padri Anthony Chilumba kutoka jimbo la Lindi.